Tupo na mtoto wako.
Tuko na mwanangu leo. Tuko na Heri Nyangassa.
Heri Nyangassa ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao wana vitu vingi sana wamevifanya, lakini sitaki nivizungumzie vitu vingi kwa sababu tuko naye leo.
Atuambie Heri Nyangassa in deep yeye ni nani?
Tupitishe kidogo. Mabibo wanamjua kwa jina la Mbuguni.
Mbuguni.
Sawa sawa,
Sasa tuanzie kwenye Mbuguni au kwenye Heri?
Sasa kwenye Heri.
vyote Heri Mbuguni Nyangassa.
Vyote. Heri Mbuguni Nyangassa, tuanzie vyote pamoja.
Kwa majina naitwa Heri Mbuguni Nyangassa, natokea Mabibo. Mimi najihusisha na masuala ya sanaa za jukwaani.
Okay. Okay.
Nikiongelea sanaa za jukwaani naelezea dance, music, drama na acrobatic
Okay.
Acrobatic.
Okay.
ambayo wengi wanaita sarakasi.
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 Nafanya katika namna tofauti tofauti.
Okay.
Namna ya kwanza nafundisha Feza Primary School ya Kawe. Nafundisha Montessori Msimbazi Primary School. Alafu namna nyingine nayofanya na kwenye upande wa acrobatic, si kwamba na perform ila na direct.
Okay.
Kama anapewa kikundi labda tunataka performance ya nusu saa au dakika 40, basi mimi najua hapa labda mchezo gani uingie, wenyewe wanaita act, kwamba labda kama hapa itaingia chair act ambayo ni mchezo wa viti, kama
Kitu fulani. Vitu.
Okay.
utaingia labda ladder act, kama utaingia human pyramid act, mchezo wa kubebana.
Bebana wenyewe
Okay.
Sawa.
mnachora kitu.
Kwa hiyo najua kwenye mwanzo opening ianzeje, kama itaanza dance, naanza dance gani ambayo ina nguvu.
Okay.
Okay.
Toka hapo labda kama itaingia contortion, mchezo wa kujikunja. Kwa hiyo mtiririko unavyokwenda mwanzo, kati na mwisho, lazima nizingatie vitu muhimu ili show iwe na
Vijue.
Kali.
nguvu, ili ikiisha umweke mtu awe kamaliza kileleni, sio show.
Ibambe. Ikisha. Kama okay.
Show tunasema inatakiwa ende kama tiki, natoka inakwenda kumalizia juu.
Inabidi ianze.
Juu. Okay.
Na hapo hapo hivyo vitu ambavyo vyote ambavyo umevitaja unavifanya pia ama kuna baadhi huvifanyi?
Naam.
Umesema acrobatic, umesema music, umesema dance, umesema act, unavifanya pia kwa nini wewe mwenyewe?
Acrobatic si kwamba na perform mimi kama mimi, lakini naweza kuongoza timu ya sarakasi.
Kuongoza. Ila wewe mwenyewe hujawahi kufanya sarakasi.
Mimi nilifanya break dance lakini kipindi cha nyuma break dance.
Okay.
Kwa hiyo bado ni vile vile, kwa sababu kuna bado power move zipo tunatumia sana kwenye sarakasi. Kuna hii gymnastic mnapoanza miruko, mipinduko.
Gymnastic, okay. Sure.
Kwa hiyo kwenye break dance kuna zile power move. Kwa hiyo kama vinaendana, ila utofauti ni kwamba hivi ni kama uko sana unafanya sana freestyle, lakini kwenye miruko ina design yake nyingine.
Okay, okay.
Okay.
Lakini zote ni michezo ambayo unatumia nguvu.
Sure.
Okay.
Mi nahitaji tupitishe kidogo kumjua Heri Mbuguni Nyangassa. Ni ameanzia wapi kuingia kwenye sanaa, kwa sababu yeyote ambaye anakuja au kabla kuwa mwanamuziki, kabla kuwa mwanasanaa, haujaingia sehemu yote, lazima kuna sehemu ambapo ulianzia, chimbuko lako ulianzia, ulipitaje pitaje mpaka kufikia hapo?
Chimbuko, chanzo.
Aya, sawa. Mimi kama Heri Mbuguni Nyangassa, sanaa yangu nilianzia mwaka 2000, lakini kipindi hicho tulikuwa tunacheza tu hizi popular dance, sawa, cheza lingala.
Okay. Okay.
Nikaanza kufanya hizo lingala dance, lakini tukaja kwenda hapa katikati nilikopo na shiriki tu. Ilivyoanzishwa THT, madansa wa mwanzo kabisa kina Small Jobiso, Mose Iyobo, Emmanuel Elias, marehemu Ali Kocho na wengine, yani wale madansa wa kwanza kabisa tulikuwepo wote.
Okay. Ismaili, Sami. Wa mwanzo.
Tulikuwa tuna timu yetu zamani ilikuwa inaitwa New Power.
New Power.
Ehe, tulikuwa tunawasha hatari, lakini sasa baadaye ilivyokuja kwenda mimi shule ikainanibana, kwa hiyo nikawa nahudhuria kwenye mazoezi lakini performance sifanyi sana. Kwa hiyo mwanzo wa THT niliuona na nilikuwa nahudhuria mazoezi yao.
Okay.
Baadaye nikaenda nikaingia kundi moja inaitwa Bombeso, lakini kipindi hicho bado ubishi ubishi shule natoroka naenda hivyo hivyo shule, nikitoka tuition naenda kwenye mazoezi.
Okay.
Na Bombeso ilikuwa maskani wapi?
Bombeso ilikuwa Mwinjuma Mwananyamala.
Yes.
Ehe, kiongozi alikuwa anaitwa Josefela.
Okay.
Aha, kwa hiyo naye jamaa ana mchango mkubwa ukiongelea kwa upande wa popular dance, Jose ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo tulivyokuja Bombeso, sasa pale safari ya chuo cha sanaa ikawa inanukia.
Okay.
Okay.
Baada ya mzee wangu mzee Omar Nyangasa, Mungu amlaze mahali pema,
Amen.
aliona kitu ambacho nilikuwa nafanya, naona huyu mwanangu kwenye masomo mengine mzuri, hesabu mzuri, napata vizuri, lakini kirudi sasa mimi uniambii kitu kwenye
Urudi shule
Kwenye
upande wa
tu.
dance.
kwenye dance. Kwa hiyo akaona, akafanya maamuzi, ngoja aingie. Kwa hiyo mwaka 2008 nikaingia chuo cha sanaa Bagamoyo, nikaanza kufanya certificate pale ya music.
Okay.
Baada ya kumaliza hapo mwaka 2008, mwaka 2009 ndo kipindi hicho nafikiri Tasuba ilikuwa inaingia sasa, kutoka chuo cha sanaa
Yes.
Ndio Tasuba.
Inabadilika kuwa Tasuba.
inaingia Tasuba. Tasuba ambayo ni taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo.
Bagamoyo. Okay.
Sasa baada ya kufanya vizuri huku na baba kuona, kwa sababu kipindi hicho sasa naingia mimi, nimeanza pale nafanya, nilikuwa nasoma music, lakini mimi bado kiu yangu ilikuwa iko kwenye dance.
Kwenye dance.
Dance.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya, nilikuwa nafanya nimuonyeshe baba kwamba hajapoteza pesa.
Kwamba
Okay.
Nilivyoingia chuo cha sanaa kuangalia pale kitu gani ambacho cha haraka haraka kinalipa, ni mambo ya ngoma za asili. Sasa mimi ngoma za asili sijatokea kwenye ngoma za asili.
yeah.
Mimi nimetokea kwenye popular dance na break dance. Enzi hizo THT ile ya mwanzo mwanzo, ile ya kina Islamu, ya kina Mombeki, ya kina nani, ilikuwa moto hatari.
Islam. Mombe, yeah.
Kwa hiyo sasa mimi sasa nimetoka huko na material ya hizo dance za hizo popular dance.
Za popular. Unakutana na traditional sasa.
Ehe, kwa hiyo naingia nakuta pale chuo cha sanaa kuna mambo ya ngoma. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kwenye ngoma sikuwa mzuri, ndio nilikuwa naanza. Kwa hiyo nilitafuta group.
Okay.
Tafuta group kwamba pale lazima utengeneze jina. Sasa pale nitatingishaje? Lazima nitafute group. Nikapata group moja inaitwa B-Town.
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 B-Town. Sasa hiyo B-Town walikuwa moto kwa sababu kundi ni hili Bagamoyo nzima.
Moja.
Sasa pale lazima wale B-Town kwanza tukutane. Tukutane nifanye kitu kikieleweka, niwashawishi, niwatoe kule mtaani, niwalete chuoni ili na mimi nipate kupenyea hapo hapo nionekane.
Uwashawishi yani. Yeah. Penye.
Kwa hiyo sasa tulipoanza safari kipindi hicho cha B-Town huku shule, nilikuwa na mwalimu wangu mmoja aitwa Solomon, ananiambia wewe unapenda maminyo minyo, yani hizi popular dance hizi alikuwa anaita maminyo minyo.
Ni kunja kunja.
Baada ukazanie notation sawa, nasoma lakini akili bado hainipi, mimi nataka dance sababu hii minyoo ndo sehemu yangu nilipotokea huko.
Nataka minyoo.
Alafu ndo kitu ambacho na nguvu nacho.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapo nikawapata B-Town, walikuwa wanakaa Magomeni kule Bagamoyo.
Unakumbuka majina, mtukumbushe majina yao.
Kulikuwa na kuna jamaa mmoja tunamuita Bikefu, kuna Mbwana Kibosha, kulikuwa kuna Ima, ni hao tu wachache nawakumbuka kwa haraka haraka. Walikuwa na moto. Sasa kipindi hicho mimi maisha yale ya kuperform mtaani nilishayaacha. Naingia chuo nategemea kufanya maonyesho kwenye jukwaa.
Maisha chuo.
Kwenye jukwaa, yes.
Sasa nikakuta wenzangu bado wapo kule wanatengeneza heshima mtaani.
Mtaani.
Sasa nitafanyaje? Itabidi nijishushe nirudi tena nyuma. Nikakubali. Kwanza ile ya kwanza tunatambulishwa, tunaingia.
Minyoo ikawa mingi stage.
Jamaa wakaniambia bwana, huyu mtu haingii hivi hivi, kwanza lazima tutafute nani mbabe. Haya, likaekwa beto pale. Ilikuwa nakumbuka sio ni nyimbo gani enzi hizo ya si muda mrefu. Ikaekwa bato pale. Tukaanza kwanza, nikaanza na mbwana. Huyo mbwana ndo alikuwa mkali wao. Pelekana sana. Kwanza mwanzo nikawacheki wao wanafanya nini.
Wakoje?
Huyu anafanya pop dance, huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi. Kwa hiyo nilichoingia nikaanza na pop cartoon. Nilivyotoka kwenye pop cartoon nikaingia kwenye kitu kingine tena break dance. Nikaingia tena kwenye
Pop cartoon ndio inakuwaje?
Hapo hapo hapo.
ni kama mtu anafanya pop lakini ana vichekesho vichekesho, yani anacheza pop lakini ana comedy nyingi.
Yaani pop comedy.
Tulikuwa tunaitaga pop cartoon.
Yeah.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo
Mfano yani ujue sisi tufanye tu mfano. Mfano ndio inakuwaje yani bado sijaelewa.
yani ni unafanya pop.
Yaani kama hapo ulivyokaa ungesimama kidogo au mimi sijaelewa, sielewi.
Tuonyeshe kwa mfano ili Irene aelewe.
Nataka nielewe.
Okay, sawa. Unafanya pop lakini inakuwa kuna ukatuni mwingi.
Upi sasa katuni huu?
Ndio huo unaofanya.
Unatoa uso, unatoa ulimi, unafanya vitu vingi lakini vina
Na wewe TC ulikuwa unacheza na wewe tuonyeshe hapo.
Sasa wewe sikiliza.
Umeona wanaojua kazi.
Ngoja kwanza.
Unataka kuendelea kuwepo kwenye kipindi au hutaki?
Nimekupa mfano. Mimi nataka kuwepo, lakini nimetoa mfano kwamba mwenzako kasimama, mwana sasa nakwambia alikuwa DJ alikuwa anajitoa, tuendelee lakini.
Mimi sasa nilikuwa ukiniwekea Lingala.
Ehe.
Kwa mfano ambao ukichukua kuweka Loa hapo au mambo ya makina Itama Joe hapo.
Ehe.
Sio kipindi hicho tu. Mpaka sasa hivi.
Sasa hivi.
Mimi Nyamwela mimi haniwezi yule. Na nilimwambia siku ile shangazi yako nilimwambia nani?
Sawa DJ. DJ TC. DJ T Luiza.
Luiza Mbutu, mwambie Nyamwela siku nikutana naye nataka tubato.
Ehe. Tubato haina shida. Bato yenu baadaye, tuendelee kwanza hapo.
TC enzi hizo alikuwa akivimba hapa.
Eh?
Alikuwa akivimba hapa.
Sijui alikuwa mnene hivi ndio unamaanisha.
Alikuwa akirudi, alikuwa anapenda akichota akirudi.
Ah, okay.
Hataki.
Tuendelee.
TC alikuwa hatari sana.
Bato, tuanzie kwenye bato ehe.
Kwa hiyo baada ya bato tumepelekana pale, wenyewe wakajua huyu jamaa mbishi,
Jamaa akaja.
Yes.
kila kitu anafanya. Wakanikubali, wakaniambia niingie kwenye group. Sasa sijui mwanzo ule muonekano wa Dar es Salaam, nikaambiwa nichangie. Nikamwambia mimi nimetoka huko kote Bombeso, sijui THT, sijawahi kuchangia changia, huko nachangiaje? Tukaenda nikaletewa ngumu kidogo, baadaye ikatokea kazi. Kuna brother mmoja aitwa Roabona alikuwa na documentary yake anafanya.
Rabona, yes.
Roabona yeye. Kwa hiyo ilivyotokea ile kazi, Roabona sasa akawa anahitaji nguvu. Kwa hiyo akaniita, kuniita pale. Sasa ndo nikaanza kuwafundisha storms za daa. Afundisha zile steps za daa, hizi tunafanyaga hivi, tunafanyaga hivi. Wakaanza kunielewa taratibu. Sasa ili wakuelewe vizuri na mjenge urafiki mzuri, ni lazima muanze kila wanachokifanya kile kizuri lazima uende nao sawa. Kwa hiyo tukaanza kuperform mtaani kwanza. Heshima mtaani, Magomeni, Mangesani. Yaani uko ukipita Jumamosi, event yote si tunawasha.
Nawasha.
Kwa hiyo baada ya kujenga jina na kujenga ile tumeshikana sana, urafiki umekaa vizuri na nini, wamenielewa kwamba huyu kumbe Heri ni mshikaji ana shida na nini.
Chemistry nzuri.
Sasa nakumbuka ikaanza mwaka hiyo mwaka 2008 sasa.
8.
Mwaka 2009 ndo naingia diploma. Kwa hiyo nilivyomaliza certificate nikarudi nyumbani, lakini bado sijalizika.
Bado nataka minyoo yani.
Baba anamuelezea nini? Nimefanya nini? Haya, nimerudi na cheti, nikajiandaa tena kurudi diploma.
Diploma.
Kuingia diploma mwaka 2009 mpaka mwaka 2011. Sasa hapo katikati hapo. Onyesho la kwanza nakumbuka ilikuwa mwaka 2009, tamasha la kwanza la Bagamoyo. Sasa watu wote wamechaguliwa. Mimi sijapata nafasi ya kuchaguliwa kucheza ngoma. Nafanyeje? Mimi ikabidi nirudi mtaani na watafute ndugu zangu.
Kachukua kikosi chako.
Bwana, ndugu zangu twendeni. Ila kabla ya hapo kulikuwa kuna zile Friday night performance. Kwa hiyo nikaa tukaomba Ijumaa moja, namshukuru mwalimu mmoja anaitwa John Sagati. Aliangalia akasema hii pop dance nzuri sana, tulikuwa tunacheza nyimbo ya Michael Jackson. Baada ya kupewa nafasi kwenye ile Friday night moja, mwalimu akasema hamna shida, ila kwa nini msi style hizo hizo mnazocheza za pop, lakini kwa nini msitumie nyimbo za asili?
Okay.
Basi poa. Nikaanza kutafuta nyimbo za asili ipi nzuri, akanishauri pale kuna nyimbo fulani, kuna nyimbo fulani ilikuwa nzuri na jembe zinapigwa nyingi sana.
Nyimbo inaitwaje?
Nafikiri yule sio alikuwa Self Keita, sio Self Keita. Unajuaga nyimbo za West Africa zilivyo, unakuta ni zina groove nzuri, zinasikika vizuri, lakini unaona kabisa hii ni kwa Afrika sasa.
West Africa, yes. Unasikia kabisa.
Yeah, sure.
Basi tukapiga performance, tuliwasha mbaya. Yaani watu walishangilia, hii group limetoka wapi?
Wakati kwenye tamasha mjapata nafasi.
Ndo bado hapo tamasha halijaanza.
Bado hiyo ni Ijumaa hiyo.
Yaani hiyo Ijumaa, tamasha linaanza Jumatatu. Tulivuruga vibaya sana. Enzi hizo pale Chuo cha Sanaa kuna stage yao moja inaitwa Mango Stage.
Mango stage.
Mango Stage. Kwa hiyo baada ya hapo,
Huku upande wa nyuma ambako kama inageukia baharini.
na kwa nini TC anaelezea hivi? Mwaka huo mimi naingia 2009, mimi nilikuwa major dance, minor music, TC alikuwa minor music, major
Kaka wa shule. Kwa hiyo inakuwa kaka wa shule.
Stage.
stage.
Mjasiri.
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana,
Sio kaka, mwambie kwamba mimi nilikuwa rais wa chuo.
Nikajua kaka wa shule.
alikuwa rais wetu.
Lazima uwe na heshima, unajua unaongea na rais wa chuo.
Sawa, sawa rais. Unajua kaka wa chuo.
Kwa hiyo baada ya hapo, kwa hiyo TC tulikuwa tunakutana kwenye music.
Music.
Aha, ile yule mwalimu ambaye alikuwa ananiambia mambo ya minyoo minyoo, ila ni mzuri kwenye music, mwalimu alikuwa mzuri sana.
Mnyo mnyo.
Kwa hiyo ilivyofika Jumatatu tamasha limeanza, tukaomba na Jumatatu kwanza nikaiacha ipite.
Okay.
Jumanne kwenye ufunguzi sasa hapo ni ngoma nyingi, unajua ukiingia Bagamoyo ngoma, sarakasi, yani yeye mambo ya popular dance walikuwa hawana sana.
Ngoma.
Lakini ni uzuri sana kwenye mambo ya ngoma, acrobatic, mambo ya drama, unaona michezo hadi unasema da, nimeingia ulimwengu mwingine. Ambayo sasa hiyo ndo TASUBA, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, 2009 hiyo.
Bagamoyo.
Twende kwa kifupi sasa.
Twende kwenye show yenu hapo.
Ilipofika Jumatano sasa hiyo.
Yes.
Kapata tukaingia pale omba nafasi. Kuna MC mmoja alikuwa ndio ni marehemu Meli Nyato.
Mary Nyato.
Kamuomba nafasi.
Rest in peace.
Akasema hamna shida, mdogo wangu utaingia. Basi tukapewa nafasi ile kuingia, tukavuruga tena. Sasa kila mtu ikawa ikifika usiku anaulizia bwana ile group liko wapi?
Liko wapi? Kumbe group yenyewe liko nje ya chuo.
Ile group liko wapi? Kwa sababu hapo lakini kipindi hicho sasa break dance ilikuwa mambo ya popular dance hamna sana. Kwa hiyo sisi ndo tukawa watu wa kwanza kuintroduce vile vitu.
Okay.
Kwa hiyo vikafanyika, vikafanyika, vikanijengea heshima. Sasa hapo nikaonekana nguvu yangu, nikaanza kuitwa kwenye ngoma, kwenye ngoma na kwenye ngoma nilivyoanza kujichanganya, nikaanza kupata safari. Safari yangu ya kwanza ilikuwa mwaka 2009, ilikuwa Ethiopia kwenye program moja inaitwa Umoja Cultural Flying Carpet. Tulifanyia Ethiopia Sodere Camp. Ni wasanii
Hapo mzee nyumbani nini kwamba umeambiwa unaenda kwenye ngoma au alikuwa anafahamu
100 yeye anafahamu kwa sababu matukio yangu mimi anayajua. Kwa hiyo nikala mshavu kwa mara ya kwanza bwana, hiyo siku hiyo ambayo natafuta hiyo na hiyo passport,
Kwa ukala shavu kwa mara ya kwanza kwenda Ethiopia.
ya kulala
naona hiyo ilitembea hivi kila meza huko nyumbani. Sasa ndo hiyo ndo eneo langu la ushindi hilo sasa. Unajua sanaa saa nyingine kipindi hicho unajua ilikuwa inachukuliwa kama da, ngoja tuone atafanyeje.
kwamba hatimaye nimepewa hii hapa, atafanya nini,
Ataishia wapi ya?
Basi nilivyopata ile sasa ndo ikanisema hapa mimi sirudi nyuma.
itakuwaje? Nice.
Kapiga ile ikapita. Kaenda Ethiopia, wasanii 100 wa nchi tano: Tanzania, Norway, Ethiopia, Kenya na Holland. Sawa.
Bora.
Kwa hiyo performance ilikuwa kubwa nzito, kwa sababu pale unakutana na watu mimi nawaitaga majeuri, watu wanafanya sarakasi sarakasi kweli, wanafanya vitu vitu kweli.
Wakongwe.
Basi nilipopata nafasi hiyo tukafanya onyesho, onyesho lilikuwa vizuri kabisa. Sisi tulichanganyika na Wazanzibari, chuo cha muziki DCMA.
Okay.
Kwa 2010 nilipata tena nafasi nyingine ya kwenda kufanya expo, tamasha la biashara na viwanda China, Shanghai.
Okay. Okay.
Tukafanya vizuri. 2011 nikapata tena bahati, kipindi hicho sasa ndo namalizia malizia chuo, nikapata bahati ya kwenda kushiriki mradi mmoja, exchange program moja inaitwa NOTA.
Nimemaliza mwaka
Hiyo NOTA ni Norway and Tanzania exchange program ambayo
Tanzania.
Ambao kikawaida inafanyika kila mwaka.
Wanakuja nyewe mnaenda.
wanakuja na pia tunaenda.
Na nyewe mnaenda.
Nikaenda kufanya Stavanger University kwenye department ya mambo ya sanaa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nilivyomaliza chuo cha sanaa nikafanya interview, nikachaguliwa kwenye group ambayo iko chini ya chuo ya Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, inaitwa Bagamoyo Players. Kwa hiyo nikapata bahati ya kuingia pale Bagamoyo Players. Nilivyoenda pale tukafanya kazi kama miaka miwili. Si kazi yetu ilikuwa ni performance, tunafanya nje ya nchi.
Okay.
Kwa hiyo performance yetu moja kubwa ambayo tulifanya ilikuwa mwaka 2012 ambayo ilikuwa inaitwa Expo.
Expo.
Expo, tamasha la viwanda na biashara duniani, kwa Expo mwaka 2012 Yeosu, Korea Kusini.
Na ilifanyikia wapi? Korea Kusini, okay.
Korea.
Kwa passport yako imechafuka chafuka.
Imechafuka ni imejaa, si ndio?
Yaani kwa sababu ya kucheza ngoma za kiasili.
Ngoma tu za asili. Kwa hiyo sasa pale nikawa hisia zangu nyingi nimezihamisha kwenye ngoma za asili.
Kwenye ngoma.
Naona sasa hizi ndo zinanipa mwendo.
Okay.
2012 nilivyomaliza safari yangu ikaelekea, nikapata kazi Dogodogo Center.
Dogo Center.
Nikawa nafanya kazi Dogodogo Center huko niko Bagamoyo Players. Baada ya hapo nikaomba kuingia chuo kikuu Makumira, Tumaini University Makumira. Nikafanya pale Bachelor Degree of Art in Music.
Okay.
Baada ya kufanya vile miaka mitatu nikamaliza 2016, lakini kabla ya kumaliza mwaka 2015 nilipata bahati tena ya kuingia kwenye mradi unaitwa Cultural Arts Center ambao ulikuwa uko chini ya music department ya pale Makumira.
Okay. Mila.